Magumu ila wanene hawachoki kuiba ndo wanaotudhulumu.
Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Zanzibar, Zanzibar. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ambaye ndiye mgombea wetu wa nafasi ya urais wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi tuliopo hapa, awali ya yote na mimi naomba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu kwa kutujalia leo hii kukutana hapa. Pili, naomba kuwapongeza Wazanzibari pamoja na hali hii ya hewa kwa kujitokeza kwa wingi na kuwa na nidhamu pamoja na jua kali mpaka hivi sasa mpo katika mkutano wetu wa kuweza kumtambua mgombea wetu rasmi wa uchaguzi wa 2015. Lakini nimefarijika sana katika hadhara hii kuwa na mzee wetu Hassan Nassor Moyo. Mimi mwaka 1964, wengi hamjazaliwa hapa, nikiwa middle school Sikonge Tabora, tunasikia jina la muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar, Mzee Hassan Nassor Moyo. Na katika kipindi changu nilipojiunga na chama cha CUF, katibu mkuu wetu wa kwanza marehemu Shabani Hamisi Mloo, Mungu amrehemu, pamoja na siasa za vyama vingi, ujamaa, urafiki wake na mzee Hassan Nassor Moyo haukutenguka kwa sababu ya vyama. Nikikutana na mzee wangu mzee Moyo kwa marehemu Shabani Hamisi Mloo, akija kumtazama hata wakati wa fitna kubwa za siasa hapa Zanzibar, mzee Hassan Nassor Moyo aliendelea kuwa na urafiki na ujamaa na marehemu mzee Shabani Hamisi Mloo. Na wakati wa msiba mzee wangu Hassan Nassor Moyo alikuja kuwepo kwenye mazishi na baadaye akaja kwenye nyumba ya marehemu. Na katika mazungumzo hayo na mimi nikiwepo, ndipo hoja ya maridhiano ilipopata nguvu na ikasimamiwa na mzee wetu Hassan Nassor Moyo. Huyu ni Mzanzibari wa kweli, ni mtu ambaye anaunganisha watu. Leo nafarijika sana kwamba mzee wetu yupo hapa akiwa pamoja nasi akishuhudia chama chetu kikimtangaza rasmi Maalim Seif Sharif Hamad kuwa ndiyo mgombea wetu wa urais katika uchaguzi mkuu wa 2015. Mzee Hassan, nakushukuru sana kwa ukarimu wako, kwa Uzanzibari wako, kwa utaifa wako, kwa Utanzania wako. Nasema asante sana. Lakini vile vile wakati niko Middle School Sikonge, jina lililovuma wakati wa mapinduzi ya Zanzibar ilikuwa tunaelezwa, niko Sikonge naelezwa, kuna bwana mmoja Alikuwa dereva wakati ule, sisi huko Tabora tukiita PWD, Public Works Department, ambaye wakati wa mapinduzi alifanya kitendo cha kijasiri. Bila kufanya kitendo hicho, sijui kama mapinduzi yangeweza kufanikiwa. Alitumia lori la kazini kwake kuweza kuleta silaha mjini na kuweza kufanikisha mapinduzi ya Januari 12, 1964. Bwana huyo hakuwa si mwingine bali alikuwa mwanapinduzi Yusufu Himidi. Leo hii nashukuru sana mtoto wa mwanamapinduzi shujaa Mansur Yusufu Himidi ni mgombea wa chama cha CUF, mgombea wa uwakilishi wa jimbo la Kiembe Samaki. Kujiunga ndani ya chama kwa Mansur kumebadilisha siasa za Unguja, kumebadilisha siasa za Zanzibar. Sasa CUF ndiyo chama cha umoja wa kitaifa, ndiyo chama kinachowaunganisha Wazanzibari waweze kudai Zanzibar yao. Nashukuru sana kwamba katika hadhara hii tuna watu hawa muhimu ambao wamekuja kushiriki nasi katika kumtambua mgombea wetu wa urais wa mwaka 2015. Ndugu zangu Wazanzibari, ni wazi kabisa CCM imechoka. Ni wazi kabisa CCM kimekuwa chama cha mafisadi. Makongoro Nyerere ameeleza na kaeleza wazi na ameeleza kwa ushahidi. Anasema chama chake kimekamatwa na vibaka, kwamba anasema CCM imekamatwa na vibaka, na kama chama kimekamatwa na vibaka, vibaka hawatakiachia. Chama cha vibaka hakiwezi kuongoza nchi, na mgombea yeyote atakayeteuliwa na chama cha vibaka hawezi kuitetea Zanzibar, lazima ataiuza Zanzibar. Mgombea ambaye anaweza kuitetea Zanzibar akahakikisha kwamba Zanzibar inapiga maendeleo, Zanzibar inaunganika, Zanzibar inatumia rasilimali zake na mali ya asili yake kuwaletea maendeleo wananchi wote, ni mgombea anayetoka kwenye chama kinachosimamia haki sawa kwa wananchi wote. Ndugu zangu, Maalim Seif alikuwa CCM na mzee wetu Hassan Nasoro Moyo walikuwa CCM. Kwenye mkutano mkuu wa CCM wa mwaka 1987, mwenyekiti wa CCM wa wakati ule Mwalimu Nyerere alizungumza, sikilizeni, alizungumza mambo muhimu. Alizungumza kwamba msingi wa amani, msingi wa kweli wa amani ni haki. Unaweza usikubaliane na Mwalimu katika mambo mengi, lakini katika hoja ya kwamba msingi wa amani ya kweli ni haki, hapo alitamka kauli ambayo ni kauli nzito na ni kauli sahihi. Chama chetu msingi wake mkuu ni haki sawa kwa wananchi wote, kwamba tunaamini Amani ya kweli itapatikana ikiwa kuna haki katika nchi, ikiwa kuna haki katika muungano wetu, ikiwa kuna haki za kiuchumi, ikiwa kuna haki za kisiasa, ikiwa kuna haki za kijamii. Tunaingia katika uchaguzi mkuu wa 2015 ili tuweze kuendeleza amani ya kweli Zanzibar, tuweze kuendeleza amani ya kweli katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amani ya kweli itapatikana tu ikiwa haki itatendeka. Kwa hiyo ni muhimu sana katika uchaguzi wa 2015 Wazanzibari wameshasema hawatakubali tena kudhulumiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Rais Kikwete ambaye ndiyo amiri jeshi mkuu hivi sasa wa majeshi ya Tanzania na ambaye muda wake unamalizika baada ya uchaguzi mkuu. Yeye ana dhamana ya kuhakikisha kwamba haki za kisiasa, haki katika uchaguzi mkuu Zanzibar unakuwa huru na wa haki. Utaratibu ambao umeanza kujitokeza wajeshi kuingizwa katika taratibu za kuandikisha watu wapiga kura, huu ni utaratibu mbovu, hauashirii haki, hauashirii amani. Rais Kikwete ana dhamana ya kuhakikisha kwamba haliingizi jeshi kuweza kupora haki za Wazanzibari. Dunia imebadilika. Mambo ambayo ulikuwa unaweza kuyafanya miaka ya nyuma, hivi sasa dunia ya sasa huwezi ukayafanya. Yasije yakakukuta ya kuweza kupelekwa viheji kwa sababu tu haukusimamia haki. Rais Kikwete, una dhamana kubwa. Mimi mtani wangu na kushauri uhakikishe kwamba haki inatendeka katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Wazanzibari waachiwe, wachague rais wanayemtaka, wachague wabunge, wawakilishi na madiwani wanaowataka. Huo ndio utakuwa msingi wa haki, ndio utakaokuwa msingi wa amani katika nchi yetu. Ndugu zangu Wazanzibari, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa kauli moja na kwa mamlaka lililopewa na katiba na kanuni za chama chetu limemteua Maalim Seif Sharif Hamad kuwa ndiye mgombea wetu wa tiketi ya urais wa Zanzibar mwaka 2015. Ndugu zangu, mimi na bahati ya kumuelewa Maalim. Mara ya kwanza tumekutana naye Maalim 1973, wengi wenu hamjazaliwa bado. Tena tumekutana naye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwenye msikiti wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Alikuwa na mpaka sasa ni mtu wa ibada. Kila nikienda msikitini namkuta Maalim. Tukimaliza sala ya Isha, Maalim anabaki anavuta nyiradi. Nikaanza kuuliza huyu nani? Na ndiye ambaye amenifundisha pia historia ya Zanzibar. Na alipokuwa chuo kikuu alikuwa ndio kiongozi wa wanafunzi wa Zanzibar. Wakati ule mimi sikumjua kama ni Mpemba ama ni Muunguja, nilijua tuko ni Mzanzibari. Alikuwa katika vijana wake aliokuwa akiwaongoza, alikuwepo Saidi Gharibu Bilali, namkumbuka Mabruki Jabu, namkumbuka Jumaduni Haji, namkumbuka Abubakar Hamisi Bakari, nadhani nimemtaja pia Omar Ramadhani Mapuri. Wote hawa walikuwa akiwaongoza Maalim akiwaongoza wanafunzi wa Kizanzibari. Sisi wa bara hatukumjua Maalim anatokea Pemba, anatokea Unguja, tulimjua kuwa ni Mzanzibari. Na vijana wote hawa wakati ule, na hakuna mtu alokuwa wakati ule akimheshimu na kumsifu Maalim kama Saidi Gharibu Bilali na Omari Ramadhani Mapuri katika vijana wake. Sisi sote wa bara tukimjua huyu ndiyo kiongozi wa Wazanzibari. Na alikuwa mwanafunzi mahiri, kaweka rekodi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Alipata first class with honors katika masuala ya sayansi ya siasa na uongozi. Amesomea public administration, masuala ya uongozi na usimamizi wa shughuli za kiserikali. Sio tu kwamba anajua kwa kubahatisha bahatisha, kasomea. Na kuna profesa mmoja wa Sweden akifundisha public administration, Profesa Goran Hayden, akinieleza baada nilipokutana naye Marekani, anasema katika wanafunzi aliopata kuwafundisha hajapata kumfundisha mwanafunzi makini kama Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa utaratibu wa chuo kikuu wakati ule, Maalim alikuwa abakie aendelee kuwa mwalimu chuo kikuu, lakini mzee Jumbe alikuwa anamhitaji Zanzibar, akaacha habari ya kuendelea aje kuwa profesa, akaja kuwatumikia Wazanzibari. Maalim mmemuona ni mtu mwenye busara, mwenye uvumilivu, mwenye subra, ni mtu ambaye anaunganisha watu, ni mtu ambaye yuko karibu na watu, hana majivuno, anamheshimu mdogo, anamheshimu mkubwa. Maalim ni mtu wa watu. Baraza Kuu limemteua kwa kuzingatia uwezo wake wa kuongoza, kwa kuzingatia uwezo wake wa kuwaunganisha Wazanzibari, kwa kuzingatia uwezo wake wa kuwa na subira, wa bila kujali mtu mdogo ama mtu mkubwa, na kuweza kuwatendea haki wananchi wote. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, nina furaha kubwa kumuita Maalim Seif Sharif Hamad na kumtangaza rasmi kwamba yeye ndiye mgombea wetu wa uraisi wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa 2015. Maalim, karibu uweze kuja kuzungumza na Wazanzibari.
Baba Sefu simama, Baba Sefu nguruma, Baba Sefu simama, hadi nchi tuipa. Baba Sefu simama, Baba Sefu nguruma, Baba Sefu simama, hadi nchi tuipa. Baba Sefu simama, Baba Sefu nguruma, Baba.
Haki! Haki! Zanzibar! Zanzibar! Nani rais wa Zanzibar 2015? Nani rais wa Zanzibar 2015? Nani rais wa Zanzibar 2015? Maalim Seif, Karibu uzungumze na Wazanzibari.
Asante sana, asante sana. Haki, haki sawa kwa nani? Wasioipenda haki, wasioipenda haki, wasioipenda haki. Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Asanteni. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu.